Hi, my beautiful people. Hope all you're doing good. I'm going through so much pain in my body, like nateseka, nateseka. I've gone to several hospitals and they can't see the illness. They've been giving me antibiotics and painkillers, but none is working. Since that lady picked something in my drink, I don't know which chemical she used, but it's eating my body slowly by slowly. I don't have peace. I'm feeling so much pain. If anyone can help me to know how am I going to handle this thing, or how am I going to get an antidote, please do, please do help me, my fans.
We, jamani guys, I hope mmesikia hiyo. Let me tell you, si watu huwa wanapitia mambo mengi. Ile time unafikiria umeangukia, unapata umeangukiwa. You know guys, it's so sad. This jamaa anaitwa KOIN KORES and watu wengine wanapenda kumuita gay, of which I'm not sure or he's a gay, cause unajua huwezi like sema mtu ni gay na hujai kuwa pamoja na yeye ama hujai kuwa karibu na yeye akifanya hiyo kitendo. You know, ni venye tu watu huwa wanaangalia alafu wana judge. So a lot of people wanasemanga this jamaa is a gay. Why? Kulingana na venye huwa anavaa. Okay, KOIN KORES, he is a celebrity in Kenya. Ako na followers wengi pale. He is almost 400K followers on TikTok. Kwa hivyo huyu si mtu mchache. Yeah, so he's a celebrity. Watu wengi sana wanamjua pale TikTok. Most of the time wanamjua kwa cause he always do contact kama ako ametengeneza nywele, ameweka makeup, si anasemanga he's a makeup artist akisema. But so ile kuweka makeup cause unaona ni mjamaa mrefu, ni Mmasai mrefu, alafu mkiangalia looks zake, you know, ako na mwili, he's slim, he's very very slim. So akicatwalk huwa ana catwalk vizuri sana, alafu ile kuvaa huwa anajaribu kuvaa kidemdem. Most of the time utamuona akiwa na turbo cut, and hiyo kitu imefanya watu wengi sana wamchukulie ama wamuite gay. So this jamaa mnasikia venye anasema kuna huyu mama anaitwa sijui Felix Robi alipatananga na yeye Nairobi, and this guy akafanya contact na yeye pale sana, na cause unajua watu wanapenda sana kuona like okay, wakiona mtu na mzungu, you know, they will go there, yani watamfuata, yani sijui wanaonanga nini wakiona mtu na mzungu. So watu wakasema okay, KOIN KORES he is very very young, wakapata so wakasema amepata sugar mami, yani wamepata mshosho wa kumtreat, and hizo video zao zikaenda viral sana pale. And after that kukakaa kidogo, ndio huyu mama Felix Robi sijui kulifanyika nini na wakakuwa like wame separate ways, na in that time KOIN KORES akakuja online na akasema kuwa he's no longer with that woman. Wakasema kuwa huyu mama alimfanyia kitu mbaya sana na anasikia mwili yake yani iko very very weak. It's not the same again. So ikakuwa hivyo. So from that time amecreate video mingi sana, na ukimwangalia hata kwa mwili yake unaona mwili yake inaendelea kudhoofika, yani inaendelea kuharibika. Anasema kuwa his body is, he is very very weak, yani afeel mwili wake ni kama vyenye alikuwa hapo awali. Huyu mama alimwekea madawa na alimwekea madawa zenye ziko very very strong, such that anasikia tu anakufa tu pole pole. You know guys, it's very sad cause after that niliona huu mama huyu Felix Robi, huyu mama nilimuona kwa na kijana mwingine. Unajua tu venye mtu anaekanga nini, unaekanga picha, unaenda unapiga picha mahali, alafu unaeka inaanza kutrade. So zile picha unaona KOIN KORES alikuwa ametrade na ule mzungu. Sasa kuna ule kijana tena alionekana walikuwa wanaenda Masai Mara, I think kitu kama hiyo, cause zile picha ukiangalia vizuri walikuwa ile sehemu pale Limuru, ukielekea pale kuna uzangwa ngozi za wanyama hapo, alafu pale mtu unasimamanga unaona the Great Rift Valley. Hiyo sehemu walikuwa wamesimama hapo wanafanya video za TikTok, wanachukua picha hapo. So hizo video sasa, huyu mama alikuwa na kijana mwingine. Sasa After sasa Koinkole kukuja kusema huyo mzungu alimwekea kitu. So huyo kijana na yeye sasa akakuwa sasa ako na huo mama, so ndio akatrade few weeks after Koinkole kuachana na huo mzungu. So akaenda viral. So watu wengi walikuwa tu pale kwa comment section wanajaribu kutag Koinkole wakimwambia, hebu kuja uone mzungu wako mwenye alikuacha kama yani uko in a bad position, mwenye alikuwekea madawa ndio huyo hapa sasa tena. You know guys, it was sad kuona sasa huyu ashatoka kule ameharibu na sasa amechukua kijana mwingine wa watu amharibu. And nimesikia watu wengi wanasema that hiyo ndio kazi ya huyu mzungu, anakuja anafanya anajifanya mnapendana na yeye, mnakulana na yeye, unamtrust, alafu anakuwekea madawa. And nilisikia huyu mama, she is very very rich, she is very very rich. So Koinkole anaomba usaidizi, anaomba Wakenya wamsaidie cause amejaribu madawa zimekataa, anaenda kwa hospitali anaambiwa hakuna ugonjwa, amejaribu kila kitu, amejaribu kila kitu lakini ameshindwa. So alikuwa anaomba usaidizi. Mimi nilikuwa pale kwa comment section cause unajua siwezi pita bila kuangalia comment section. So nikaona watu wengi sana pale wanamuadvise aende akaombewe, wengine wanamuadvise aende kwa waganga, wengine wanamuadvise God is the only way, yeah. And watu wengi sana wanamuishia a heal cause venye ana explain, guys, it's so sad. Na I think so far so good, amefanya more than 10 videos akisema how he is feeling na venye mwili yake ni mbaya. And let me tell you guys, amekuja ameongea about that lady, na let me tell you guys, huo mwanamke bado tu anazunguka hii Kenya akiharibu vijana, bado anazunguka, hajaishikwa until today, hajaishikwa huo mwanamke. So guys, it's so sad cause even I feel kushikwa kwake it can't be easy cause kama hana evidence that huyu mama alichukua dawa akamwekea kwa kinywaji, you never know. By the way guys, hey, you know, hey, wa Kenya. So nimeona mtu mwingine pale alikuwa anasema sasa mlikulana aje na we ni mwanamke? Watu wengine wanamuuliza mlikulana aje na we ni mwanamke, ama hiyo time venye uliona mzungu ulikuwa mwanaume. Watu wengine pia wanauliza pale maybe alikuachia ugonjwa, maybe mlikulana alafu akakuachia ukimwi. You know, watu wako na maneno mengi pale kwa comment section. Watu wako na maneno mengi. Mkipatana na huo mzungu ulituambia, ulisema she's rich, zile pesa ulipewa ulikuja kutugaiwa, ndio sasa vyenye umegaiwa ugonjwa ukuja utuambie. Guys, be nice. Be nice. Sometimes watu wanaendaga wakitafuta life. Maybe huyu jamaa alikuwa tu pale, maybe alikuwa anataka afanye contact, ajipatie unga through that woman. Maybe hata hakuwa na intention like apate pesa zake, but kitu ikahappen na akajipata. You know guys, it's so sad. Hey, Koinkole saizi, let me tell you guys, ako na shida. This guy mpaka alikuwa na manywele amenyoa, and saizi ako pale anaomba watu wamsaidie. Guys, mi kitu yenye naweza msaidia na kitu yenye naweza mwambia, maybe kama ataona hii video, God is the only way. Na huyo ndio ako na healing. Unaweza tafuta madawa, unaweza enda kwa madaktari na the healing ikosekane. So kitu yenye naweza muadvise ni kuomba sana, na kama anaweza nisikia, I believe in praying and I believe in our Father's prayer. Kila siku jioni akienda kulala, mi naweza muadvise anaomba, hata kama hataweza kuomba maombi ingine, anasema Our Father, na anasema kama anaomba, si kusema, anaomba kama ame concentrate na anafanya hiyo maombi 7 times. Alafu pia kukula healthy wise, it's very very advisable kama mwili haisikii vizuri, cause you know kama ukuli vizuri na mwili haisikii vizuri, that means kitu yenye iko ndani yako itakuwa na nguvu ya kukuattack kama ukuli vizuri. So kule vizuri, hata kama ni kutafuta dawa, atafute zile dawa zenye huwa zinawezesha mtu kukula.
Kukula matunda sana, kukula vitu kama greens sana, cucumber, nyanya, vitu kama hizo greens azikule kabisa, ndio aweze kufight ile kitu kwa mwili. Hata kama atakuwa anakunywa dawa na hakuli healthy, then ile kitu itamuaffect sana. So hiyo ndio mi for now naweza muadvise and I'm wishing him well. Mungu amponye. I know it's not easy kujua mtu alikufanyia kitu and here unaumia. So guys, it's sad. It's sad. Guys, msikimbilie tu kuingia kwa watu hivi, kwa maisha ya watu hivi kama hujafanya a good investigation. Ya now Koin Kore ako pale anaumia juu ya huo mzungu. So guys, mimi sina mengi, nawapenda sana na nataka kuend hii video. So kindly subscribe to this channel, share my videos, like and comment. Nawapenda sana. So guys, bye bye.